Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo kama ilivyo kawaida ni siku ya Ijumaa ambapo tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Tunakuwa tuna kawaida ya kwenda kwa Bwana siku ya Ijumaa kumshukuru Mungu tunavyoingia weekend kwamba amekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Na tunaenda katika kusoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 18. Maandiko yanasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Tunaona hapa kushukuru kumbe sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Kwamba ni Mungu amependa tumshukuru yeye kwa kila jambo. Haijalishi jambo ni jema ama baya, kwa sababu kuna nyakati unaweza ukaona kama mambo ni mabaya, lakini Mungu anakuepusha na vitu vibaya. Unaweza ukaona kwamba ni mambo mabaya, lakini Mungu anatengeneza jambo jema mbele ya unaloliona baya leo. Kwa hiyo yatupasa kushukuru kwa kila jambo, na hata leo tunaenda kushukuru kwa kila jambo, na ndivyo ilivyo kawaida. Kuna mtu mmoja alishawahi kuja miaka ya nyuma kidogo huko, akawa analia sana. Akalia akasema, mchungaji, sijajua kwa nini Mungu ameamua kunifanyia hivi. Alikuwa yuko kwenye uchumba, na baada ya ule uchumba umefika mwishoni kabisa, katika hatua za mwisho, yule mwanaume akamtelekeza, akamwacha. Alimwacha kwa aibu fulani hivi. Alafu yule binti akawa anasononeka. Akasema, kwa nini Mungu ameliruhusu hili? Why? Kwa nini Mungu ametaka niaibike kwa namna hii? Sasa baada ya muda mfupi akasahau, yakaisha na akaendelea na maisha. Lakini mara baada ya kuwa alishasahau kabisa, akaja mtu aliye sahihi. Sasa akaja kushuhudia akasema, yani pastor, ninamshukuru huyu Mungu wa ajabu sana. Nikasema kwa nini? Akasema, ni mtu niliyempata sasa ndiye niliyekuwa namtarajia, ndiye ambaye nilikuwa namsubiria kwa hamu. Yule aliyeniacha na kunitelekeza, kwanza alikuwa ni mlevi, pili alikuwa ni hivi. Akaorodhesha mambo mengi ambayo hata mwanzo hakuniorodheshea. Nikamwambia, sasa ulikuwa unaenda kuolewa na mtu wa namna gani? Akasema ni huyu sasa. Akaanza kumpa hizo sifa na mpaka ameolewa naye na wako na familia yenye amani kuliko maelezo. Sasa angalia huyu mtu, kipindi cha mwanzo aliona kama Mungu amemwacha, aliona kama Mungu amemtelekeza, aliona kama hakuna msaada mwingine, aliona kama Bwana ameruhusu machozi kwake. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu ulie leo kwa ajili ya kicheko cha maisha yako yote, kuliko akakuacha ucheke leo halafu ulie maisha yako yote. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu sana. Kuna ndugu yangu mmoja akawa amepata kazi sehemu nzuri sana, sehemu nzuri sana, na akawa anapata mshahara mzuri kweli, na kipindi hicho akawa anajivunia kwamba sasa nimepata pumziko kwa mshahara mzuri. Lakini akawa analetewa vituko na wafanyakazi wenzake, mara kafanyiwa hivi, kafanyiwa hivi, mpaka baadaye akasema, bwana, mimi naona hii kazi bora niiache. Akaamua kuiacha ile kazi. Lakini kipindi ameacha, ndugu zake wa karibu tulisononeka pamoja naye, kwa sababu ameacha kazi ambayo kimsingi tunaona kwamba ni mshahara mkubwa kweli. Lakini mara baada ya kuacha kazi ndipo alipoanza kupata kazi mbalimbali za kusafiri, akapata kazi mbalimbali za kwenda mahali fulani, akitoka hapa anaenda hapa, yaani akawa ni msafiri, na kote anakoenda anatengeneza deals kubwa za fedha, ambazo deal moja ya fedha ilikuwa inaweza kukava mishahara hata miwili mitatu aliyokuwa anaipokea, ambayo tulisononeka pamoja mara alipoamua kuacha. Sasa saizi tunamshangaa Mungu kwamba kumbe ni Mungu alikuwa ameruhusu hali fulani itokee ili yule mtu aweze kuacha ile kazi aende mahali ambapo Mungu amemkusudia. Kwa hiyo kama tusingekuwa watu wa rohoni, yamkini tungekuwa tuna maswali mengi sana. Lakini niliendelea kumtia moyo yule ndugu yangu, kaambia mimi naona katika ulimwengu wa roho, ninaona kwamba future yako, mbele yako ni njema sana, haijalishi kuna hali gani. Akawa anasikitika, mbona mchango wangu hauonekani, nimefanya mambo makubwa lakini sionekani. Nikaambia sikiliza, Mungu anataka akakuonyeshe mbele ya safari mchango wako ulivyokuwa mkubwa, anataka kufanikishe mbele ya safari. Sasa huyu mtu kabla ya hapo nilikuwa namsisitiza kutoa shukrani, akawa anamshukuru Mungu, akasema ndio kweli namshukuru Mungu, lakini bado shukrani yake ilikuwa imeambatana na sononeko. Kwa nini hii kitu imetokea?
Sasa angalia, kuna nyakati Mungu unaweza ukaona kama amekuacha. Kuna nyakati unaona kama Mungu ameruhusu adui wa kufuate. Kama vile Mungu alivyoruhusu Farao aje awafuate wana wa Israeli. Wanageuka nyuma, wanaona jeshi la Farao hili hapa, farasi wa Farao hawa hapa, jeshi la Farao lenye silaha hili hapa. Kuna nyakati ambazo wana wa Israeli wakamwangalia Mungu akasema, Mungu, kwa nini unaruhusu haya yatokee? Lakini kumbe Mungu aliruhusu ili kuna mahali wavuke. Na ndio maana walipovuka tu katika ile bahari ya Shamu, walipofika mbele wameona sasa wokovu wa Bwana, wakaimba wimbo mpya, wakamshangilia Mungu, wakasema, Mungu uhimidiwe, wewe ni Mungu, umewazamisha jeshi la Farao, wamezama baharini kama upepo, wamezama kama risasi. Katika hali hii Mungu tumekuona, uaminifu wako tumeuona. Wanaimba, hakuna aliyewaambia waimbe, ni wao wenyewe. Kuna jambo limetokea, lakini kabla ya hapo walijiuliza maswali mengi sana, na ndio maana utaona kabla ya kuvuka walimnungunikia Mungu wana wa Israeli. Kwa nini Musa umetuleta tuje tufie hapa kwa aibu, na wakati tumeacha makaburi kule, tungekufa kwa heshima, tungezikwa kwa heshima. Umetuleta mahali hapa, kwa nini hali? Kumbe hawajui ya kwamba katika kila jambo linaloonekana baya, Mungu ana mpango mzuri katikati ya hilo. Mungu huinua vitu vizuri katikati ya ubaya, na ndio maana anasema humnyanyua mnyonge akampandisha juu, akamketisha na wakuu. Ili nini? Ili wakuu wapate kujua ya kwamba Mungu anaishi. Kwa hiyo kuna namna Mungu anavinyanyua vinyonge, anavipeleka juu. Si kwamba Mungu anataka wale awakomeshe ama afanye hivi. Hapana, Mungu anataka kujidhihirisha ya kwamba yeye ni Mungu. Kuna nyakati ananyanyua kinyonge na kipeleka juu. Kinyonge cha leo lazima kitembee kwa moyo wa shukrani, kikijua kabisa ya kwamba kwa unyonge wake Bwana anawaza yaliyo mema, na kwa wakati wa Bwana atamuinua huyu mnyonge, atampeleka na kumketisha na wakuu. Bwana anakutembeza. Kuna nyakati Mungu anakupitisha mahali ili upate kuwa na experience. Kuna nyakati ambazo lazima upitishwe ili upate kuwa na nidhamu ya fedha zitakazokuja. Kuna nyakati lazima upitishwe ili unyenyekevu wako upate kuthibitika. Kuna watu wanapitishwa, wanatengenezwa ili waweze kuhold utajiri, waweze kumiliki utajiri pasipo kumwacha Bwana. Nyakati kama hizo lazima uwe na moyo wa shukrani, umshukuru Mungu. Kwa hiyo usije ukawa unaona hivi, mchungaji kwa nini anataka tushukuru tu Mungu kila siku ya Ijumaa? Kwa nini tuwe na ibada hizi? Kwa nini tumshukuru Mungu? Mbona mimi maisha ni yale yale? Sikiliza, upo darasani, kuna mahali Mungu anakufundisha. Kwa hiyo usije ukapoteza nafasi yako ya baadaye kwa kutokushukuru leo. Hakikisha unashukuru leo kwa ajili ya kutengeneza nafasi ya baadaye. Nataka tuende mbele za Mungu tumshukuru Bwana. Tuko tunajaribu kushare ideas ambazo Mungu amezileta kwenye maandiko. Anazileta idea kwamba naomba mshukuru kwa kila jambo. Ni idea hiyo Mungu anaiwakilisha kwenye maandiko, shukuru kwa kila jambo. Alafu anakuambia haya sio mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi yangu mimi. Ni maagizo yangu mimi. Shukuru kwa kila jambo. Ni idea Mungu anaileta kwamba jamani, shukuruni kwa kila jambo. Lazima tuipokee idea ya Mungu kupitia maandiko, tuipokee na tuifanyie kazi. Mimi nimeipokea, nataka na wewe ipokee. Tuingie kwenye maombi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru Mungu aliye hai kwa mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda ndani ya maisha yetu. Kwa wiki nzima tumeuona wema wako, e Bwana Mungu aliye hai. Tumeuona uzima, tumeiona afya, tumeona amani uliyoiachilia katikati yetu. Tumeona vile ulivyotembea nasi na nguvu zako na uweza wako na moto wako. Tumeona jinsi ambavyo umempiga adui mbele yetu. Adui aliponyanyuka kwa njia moja, alisambaratishwa kwa njia saba. Tumeuona uaminifu wako ndani ya wiki nzima hii, e Bwana. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya hata ya yule ambaye yupo hospitalini wakati huu, anauguza ama anauguliwa ama anaugua. Roho Bwana, asante kwa maana unamnyanyua wakati huu. Asante kwa maana lipo ongezeko katika kushukuru, na hata sasa kuna ongezeko ndani ya maisha ya ndugu yule aliyopo hospitali kwa uponyaji. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa amani wiki nzima, e Mungu aliye hai. Asante kwa ajili hata yule ambaye Wiki hii ilikuwa ni ya mapito kwake. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa maana kuna jambo jipya unalifanya ndani ya maisha ya yule mtu ambaye amepitia kwenye mapito makubwa ndani ya wiki hii. Roho Mtakatifu, nakushukuru maana hata katika mapito ulionyesha njia. Mungu aliye hai, wewe kabla ya kuleta jaribu hufanya njia ya kutoka katika hilo jaribu. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya njia uliyoiachilia kwa ajili ya watoto wako kutoka kwenye majaribu mbalimbali ndani ya wiki hii. Mungu aliye hai, asante. Tunakuja mbele zako kwa shukrani. Roho Mtakatifu, asante kwa namna ambavyo umetuongoza katika maombi ya wiki nzima, umetuongoza katika mambo mengi katika wiki hii, na zaidi ya yote umekuwa nuru kwetu. Asante hata kwa ajili ya siku tatu tulizozifanya za maombi ya kufunga kwa ajili ya kutembea kwenye mbaraka wako Mungu aliye hai. Asante kwa jinsi ulivyotupigania na kutushindia. Asante kwa jinsi ulivyotuongoza. Asante kwa jinsi ulivyotutia nguvu. Watoto wako kuna manyakati walikata tamaa, kuna nyakati miili ilichoka, roho zilichoka, nafsi zilichoka, akili zao zilifika mwisho. Roho Mtakatifu kawatia nguvu watoto wako na kuwaimarisha. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa jinsi ambavyo umetuwezesha tukamaliza ile siku tatu za maombi. Asante kwa ajili ya wale wengine walioungana nasi kwa namna mbalimbali, kwa sadaka zao, kwa namna ambavyo waliungana kwa utulivu wa rohoni, kwa ajili ya namna ambavyo Mungu umetuwezesha kuwa na hizi siku tatu, na tumeuona wokovu wako, tumeona neema yako, mbaraka wako tumeuona. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, mimi na watu wangu wote waanza siku na Bwana, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Hatuchukulii uhai wetu kama ni kitu ambacho tumestahili tu, bali tumestahilishwa na wewe. Roho Bwana, asante. Hatuchukulii mafanikio hayo yote ambayo Mungu amekuja kwetu kwamba yalikuja tu. Hapana, yameletwa na wewe. Tunayo sababu ya kusema asante. Mungu aliye hai, pokea sifa, heshima na utukufu kwa yale mambo makubwa uliyoyaachilia ndani ya wiki hii. Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema ambayo unaiachilia pia ndani ya weekend na nguvu mpya unayoiachilia ya kuianza wiki nyingine mpya. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu akubariki sana. Kama unayo sadaka yako ya shukran kumshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima hii, basi tutatoa sadaka yako kwa namba zetu 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30 ama 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.